Idara ya huduma za misitu KFS inalenga kupanda zaidi ya miche 20,000 msimu huu wa mvua mfupi katika msitu wa Mau, eneo la Logoman, Njoro, kaunti ya Nakuru. Mpango huo ni sehemu ya juhudi za kufanikisha ruwaza ya mwaka 2030 ya kupanda miti bilioni 15 ni radhi, huku wakazi wakihusishwa kupitia mfumo wa Shamba System. Mwanahabari wetu Mike Chalo na taarifa hii kamili.
Baada ya Rais William Ruto kuidhinisha tena mfumo wa Shamba System baada ya kutupiliwa kwa muda, mfumo unaompa mkulima jukumu la kulima kwenye misitu huku akitunza misitu hiyo. Eneo la Logoman katikati ya msitu wa Mau limepata sura mpya, awamu ya kwanza ya miche iliyopandwa na wakazi sasa ikiwa imestawi na kuwa miti iliyokomaa.
Na hii ni himizo ambazo tuko nayo kwa wananchi wote ambao katika Kenya hii wako na hiyo nafasi na wanapewa mashamba walime, watunze hiyo miti ambao watakuwa wamepanda, na kwa hiyo njia waweze hata kupata manufaa kwa chakula.
Mfumo huu umekuwa wa manufaa kwa wakazi ambao wamekuwa wakifaidika na kuni, ardhi ya kulima, sehemu ya malisho ya mifugo, ufugaji wa nyuki na kuwasaidia kupata dawa za kienyeji. Wakazi hao sasa wakiwa wanafanikisha ruwaza ya mwaka 2030 ya upanzi wa miche bilioni 15.
Wakati tunapanda miti kila siku huwe tunapatiwa shamba system. Sasa tunafaidika pale ndani. Wakati tunafaidika pale ndani, mimi nashiba, miti inakuwa, serikali inapata yao, si tunapata yetu.
Miti ni kila kitu, huenda ikawa ni dawa. Sasa this time round tutakuwa tunachunga miti. This time hakuna kuchezea miti.
Vile vile chama cha wanajamii wanaotunza misitu CFA kimekuwa nguzo kuu, kwani wanachama wake wamekuwa wakishirikiana na maafisa wa KFS kutunza misitu na kuongeza nguvu kazi kwenye idara hiyo.
Logoman Forest ni kati ya zile misitu ambazo zilikuwa kidogo zimeingiliwa na kuharibiwa kidogo na wananchi, lakini toka wakati tulipobuni CFA ambapo ni Community Forest Association, tumeweza kurecover na tumeweza kurehabilitate over 300 hectares of the degraded areas.
Tumenufaika kwa vitu vingi haswa kwa hii mazingira ambayo tunailinda, na nashukuru wenyeji wa hapa manake wamejitoa kabisa kulinda msitu, wamejua maana ya mazingira ni nini.
Idara ya utunzaji misitu nchini KFS sasa imetangaza kupeana miche bila malipo kwa yeyote anayepania kukumbatia kilimo mseto au kilimo cha miti, ikiwa ni hatua mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwenye upanzi wa miche.
Tuko na community forest scouts na maaskari wetu wanafanya kazi pamoja na wao ili kutunza hiyo miti. Tuko na areas zingine sasa, tuko na program ya kuweka ua fencing ya misitu ambayo tuko nayo ili kwamba idhibiti ile hali ya hiyo misitu ambayo tuko nayo. Of course tuko na hata wale washikadau wengi, tuko na system tunaita adoption of forest. Kama wewe ni mshikadau ama ni mdhamini, tunakubaliana tunakupatia area fulani ambayo unapanda miti huko na unatunza kwa muda wa miaka 3 ili kwamba ukitoka hapo itakuwa imefanya kazi sawa sawa.
Mike Chelo, TV47.